Wakili msomi ambaye pia ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo Peter Madeleka amembananisha Martin Maranja Masese ambaye pia ni mwanachadema huyu na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakinadi hoja ama ile kauli mbiu ya no reforms no election. Sasa hapa Peter Madeleka anajaribu kumuuliza Bwana Masese kupitia ukurasa wake ameandika Martin Maranja Masese, na kuomba kwa unyenyekevu, onesha utimamu wako wa akili kwa kujibu swali hilo. Mtazuiaje uchaguzi? Akaweka emoji za kucheka. Sumeelewa vizuri. Kwa hiyo wakili Peter Madeleka ametaka kujua namna gani ambayo wanachadema watauzuia uchaguzi, na Peter Masese akiwa kiongozi ama mstari wa mbele kwa kunadi hii hapa kauli mbiu ya no reforms no election. Lakini pia Peter Madeleka utakumbuka alikuwa ni mwanachadema, lakini sasa hivi amehamia upande wa pili, upande wa ACT Wazalendo, si ndio? Ngoja nikusomee comment. Huyu anasema onyesha utimamu utakavyolinda kura. Ameposti picha ya Peter Madeleka hapo na yeye amemuuliza hapa onyesha utimamu, tumia akili yako, tuambie utalindaje kura. Umeelewa vizuri. Huyu anasema nilimpenda sana Madeleka kwa namna alivyojipambanua mwanzoni, alionekana ni mtu wa haki sana, lakini kumbe hamna kitu. Kuna target, ana target, oh maskini wa Tanzania. Haya bwana, yeye ameandika hivyo. Huyu anasema uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi, njia ya kuzuia uchaguzi ni kuwafanya wananchi wasiende kupiga kura, so Chadema iachwe iwaambie wananchi kwa nini wasishiriki uchaguzi. Lissu aachiwe huru, atoe elimu ya kwa nini wenye uchaguzi wananchi wasishiriki uchaguzi. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema unadhani anao huo utimamu wa kuonyesha? Kasha tu hilo kisima cha matusi ya Chadema. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema hili swali bila hata tin mimi mwenyewe nalijibu. Okay, huyu anafuata kusema kura zitazuiliwa kisaikolojia, yani kupitia elimu na maarifa ya juu ya nini maana ya kura, umuhimu wa kura, nini maana ya uchaguzi wa haki na uhuru, madhara ya uchaguzi usio wa haki na uhuru, kwa nini reforms. Okay, amezungumza hivyo. Mwingine anasema hivi mtalindaje kura ikiwa hata wakala haruhusiwi kuingia kituoni na simu? Huo ni uchaguzi au jando? Yeye amezungumza hivyo. Umeelewa vizuri. Anamuuliza pia Madeleka vile ambavyo kura zao watazilinda. Okay. Wewe anasema swali linatakiwa kuanzia kwenye reforms. Kaka, ukiambiwa somo la utakuwa maskini wa kipato, sijaelewa maanisha nini, utajadili umaskini au takwa la kusoma? Okay, sawa. Anasema swali linatakiwa kuanzia kwenye reforms. Kaka, ukiambiwa soma utakuwa maskini wa kipato, utajadili umaskini au takwa la kusoma? Wekezeni pressure kwenye reforms. Nje hapo wote mnakosa uhalali. Anayetakiwa kulinda kura ni kanuni, sio bunduki wala mtu. Yeye amezungumza hivyo. Okay, wanasema nyie mtuambie ndio kwanza mtalindaje kura, kama ilivyo kauli mbiu ya ACT Wazalendo. Wanazungumzia kwamba wanailinda kura yao, lakini ndo hivyo. Peter Madeleka amembananisha Martin Masese, mtazuiaje uchaguzi? Tuambie hapo kwenye comment. Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.